Naomi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Habari, habari. Na leo tupo na mchungaji Paulo Mwekwa ambao tumekuja katika tukio muhimu sana la kufanya ubatizo katika hii bahari ambayo Mungu ameweza kuiomba, na katika kutimiza lile neno ambalo akasema kwamba mtabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tupo na mchungaji Paulo Mwekwa hapa, atatueleza jinsi gani na furaha kiasi gani kuona atimiza ile ahadi ambayo Yesu Kristo alipata kuiacha. Karibu mchungaji Paulo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwasalimu watu wote katika jina la Bwana. Ningependa kulizungumzia tukio hili la ubatizo. Ni amri. Ubatizo ni amri, na ubatizo maana yake ni kuuzika utu wa kale. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kuzika utu wa kale na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu Biblia inasema mnawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapowabatiza wanafunzi wapya wanakuwa wafuasi na wanafunzi katika ufalme wa Mungu, wanakuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo leo tumelitimiza andiko hili na lile kutimiza haki yote. Biblia inasema kwamba Yohana alipomwambia Yesu kwamba mimi sihitaji kukubatiza wewe, Yesu akamwambia kubali tuitimize haki yote. Kwa hiyo tumeitimiza haki yote kwa sababu ubatizo ni jambo ambalo Mungu ameruhusu. Katika jina la Yesu nasema asante na Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Amen. Naongea na Naomi. Naomi, unajisikiaje leo kubatizwa katika ubatizo?
Najisikia vizuri. Mm, mm,
Ehe, vizuri kabisa. Unajisikia vizuri kabisa. Amani ya Kristo iko ndani yako. Ni kipi unafikiria kitu kipya kwa Kristo?
mm.
Unahisi umepata kitu gani kipya kwa Kristo?
Kipya. Mm. Nimekuwa kitu kipya.
Kitu kipya, kitu gani ambacho unaona ni tofauti na zamani na
Nimekuwa na mwili mpya.
okay. Barikiwe sana.
Amina.
Amina. Hapa naongea na Sara. Sara, ubarikiwe sana. Unajisikiaje leo kubatizwa ubatizo huu ambao Yesu Kristo aliahidi kwamba tubatizwe?
Amina.
Unajisikiaje leo? Una furaha kiasi gani?
Najisikia amani, nasikia furaha.
Ehe.
Eh.
Yeah. Umeona umepata kitu gani kipya tofauti na awali?
Naona nimepata neema.
Neema.
Eh.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amen. Sasa naongea na Zefania Manoti.
Ndiyo,
Unajisikiaje leo kuja kutimiza agano ambalo Mungu ameweza kuliacha na kusema kwamba akasema kwamba mwabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na leo tunaona wamekuja na mabinti wawili ambao wamempokea Yesu Kristo na wamekubali kuokolewa, wamekubali kubatizwa. Sasa unajisikiaje wewe kufanya ile kutimiza ile ahadi ambayo Yesu Kristo aliweza kukuachia au kutuachia watoto waweze kuitimiza? Unajisikiaje siku ya leo?
najisikia furaha na amani kwa sababu nimelitimiza ile agano aliyotuachia Mungu mwenyewe kwamba mtawabatiza wanafunzi katika jina la Baba na Mwana, ili na siku ya leo tumetimiza ile ahadi aliyotuachia.
Okay.
Nimejisikia furaha.
Amen. Basi imekuwa ni furaha na ni furaha na ni furaha zaidi kuona tunafanya na kutimiza lile agano ambalo Mungu ameweza kulitakia.